ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wa mimma futiha ala nnasi min as-sahari, na miongoni mwa mambo leo yaliyofunguliwa kwa watu yanayopelekea watu kukesha, al-inshighalu biwasaili tawasuli aljamai, ni kushughulika na vitu ambavyo vya mawasiliano ya pamoja, allati akalat laila ashabiha, vitu ambavyo vimepelekea kula usiku wa watu hao, wa hum la yashurun, na hali ya kuwa hawajui. Vitu vyenyewe ni vipi? Ni simu hizi na makompyuta. Leo una mtu unamwangalia leo anachati kuanzia baada ya sala ya Isha, anachati tu na grupu za kipumbavu na kijingajinga tu, wanarushiana vitu ambavyo havina mpango wowote. Angalia hiyo kali, ione hiyo kali, usingizi halali, mpaka mtu yule anafika saa 10 yeye anachati tu. Sasa mtu huyu ambaye anachati mpaka wakati huo, swala ya alfajiri kweli itapatikana? Kwa sababu shaitani wakati kama huo sasa ndo anampalilia, anamwambia sasa umekaa sana na kuchati bwana, hebu pumzika. Shaitani anajua kwamba huyu jamaa akilala hii saa 10 tu salati alfajiri bye bye. Ama watu kukaa na makompyuta, kashinda kazini huko, hakuchoka na kompyuta. Leo anakuja na jikompyuta lake anakaa pale, baada ya kuwa sheki wa chakula ashaoga, anakaa na jikompyuta lake kitandani. Shekhe, mwanamke kajinyoosha hapa na yeye jikompyuta, maana we ni msomi sana, yeye na kompyuta tu. Mwanamke akimgusa, wewe fanya heshima, kuna kazi natakiwa kesho kazini lazima iwe imemalizika. Kazini fanya mambo yako ya kazi, na nyumbani kuna kazi tofauti. Sasa wewe hujulikani hata kupangilia habari zako. Kazini upo kazini, ukiwa nyumbani uko kazini, wapi utakuwa hauko kazini? Labda kaburini, na huko ndio kuna balaa kuzito huko. Kwa hiyo mambo haya ya mawasiliano yamepelekea leo kuipoteza sala ya alfajiri. Ndugu zangu katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu kuyafanyia kazi haya ambayo kwamba ninayo yazungumza. Haya si maneno yangu, bali natoa kwenye aya za Allah subhanahu wa ta'ala na ahadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.